Mimi naita Bishar, mi mtu Kambi Garba, Isaba area Kambi Garba. Jana sisi nakuja, watu ya Kawanjani amekuja amesumbua sisi, nasema sisi hiyo maneno sisi amekataa, kama sisi watu Kambi Garba sisi amekataa hiyo maneno ile watu nafukuza sisi inasumbua sisi hapa, watu natoka Kawanjani.
Kwa majina mimi naitwa Abbas Mohamed, mimi ni mkaaji wa Nasuulu, mimi ni mwanaharakati, na kumekuwa na uchaguzi yenye imekuwa ikiendelea kwa muda wa sahihi mwezi, na hii uchaguzi imekuweko kuhusu mambo ya Nasuulu, na vile tunafahamu Nasuulu iko na mipaka yake, na sehemu za ward ya Bulapesa, sehemu za Wabera hawako kwa Nasuulu, na kumekuweko na hii uchaguzi wenye wanasulu ndio wanafaa kuamua, lakini hii uchaguzi imechukuliwa kwa njia nyingine ya siasa. Tuliandika barua mingi sana kwa county commissioner kuzuia hii uhasama wa uchaguzi. Hiyo yote barua tumeandika kwa Nasuulu, tumekopi kwa NRT na kwa county commissioner, hakuna hatua imechukuliwa. Wameketi, wamepanga na wametupangia. Juzi kulikuwa na uchaguzi hapa. Hii uchaguzi ilipangwa na county commissioner wakijua kulikuwa na barua yenye ilikuwa imezuia yeye uchaguzi, kwa kuwa katika sehemu za conservancy kuna sheria, na hii sheria ndio inalinda jamii na inalinda hiyo mpangilio. Assistant County Commissioner alikuja akatuelezea kuwa mambo ya sheria, tunajua sheria ni ya serikali kuu. Hii mambo hii ya conservancy na sheria yenyu hiyo sisi hatutambui. Ili serikali ndio imekuja kulete mwenye anasimama na itamweka kwa kiti, mupende msipende. Tulitishwa na tulikuja kushuhudia. Watu walitolewa kutoka sehemu za Wabera, magari zilikuja hapa. Hatuko kwa uchaguzi wa 2027 ama kuna kura wakati imefika 2027, bado hatujafika election.
Hakuna haijafika.
Hii ni uchaguzi ya board na hii ni jamii wanajitolea, wako na imani na mwenye anafaa kuwashughulikia.
Naitwa Mohamed Hassan, mkazi wa Kambi ya Garba. Leo nimekuja hapa kukashifu yale ambayo yametendeka jana, ambayo imesababishwa na watu wachache ambayo ni watu wa binafsi. Tutaenda pamoja katika kila ofisi na hatuwezi wacha hiyo dhulma ambayo hii kiti ni ya Kambi ya Garba, sio ya watu kutoka pande ingine. Mambo ya wao kusafirisha watu na mabasi na nini na kuja kudhulumu watu mali watu wako katika makazi yetu nyumbani, hatuwezi kubali, hatuwezi waruhusu nyinyi mkuje mlalie kitanda yetu, ni ngumu hiyo, haturuhusu na hakuna siku itakuwa. Na msijaribu kuingilia hii maneno ya Nasuulu ama NRT, kwa sababu yale ambayo mnajaribu ni kuleta ubinafsi. Mmeleta macontractors na nini, mnataka kuchukua hii kitu kidogo, basi ni kidogo ambayo watoto wanapata. Sasa mmerudia nyonyo ya watoto, hiyo ni mbaya, sio mzuri na haturuhusu na haiwezekani. Na few corrupt officers ambazo wanatumia ofisi ya county commissioner vibaya, sisi tutahakikisha tumedeal nao accordingly.
Kwa majina naitwa Mohamed Osman, ni mkaazi wa Kambi ya Garba. Jana tulikuwa tufike kwa uchaguzi hapa chini ya Nomads, tulifika kama inavyotakikana watu wa Kambi ya Garba, lakini tulifanya kuletewa watu kutoka sehemu mbalimbali wakaweza kutuvurugia ile election ya jana. Jana hatukuweza kufanya election yoyote na hakuna election ilifanyika Kambi ya Garba. Hatukuwaona watu wa NRT, hatukuona representative yoyote wa Nasuulu hapo jana wakati wa kura. Yule tulimuona ni Chief Siad, Mr. Macharia na Mr. Mahad. Hawa ndo walikuja na wakalazimisha kiongozi juu ya wananchi wa Kambi ya Garba. Sisi tulikataa kupiga kura, tulisema hatutahusika.